Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingi mpishi akishaushika mwiko anapouelekeza mwiko huwa haugomi kuelekea. Kuna mashehe zangu hapa, yani kuongea ni kwa mimi, lakini ndio hivyo washauelekeza. Kwa hiyo inabidi tu mwiko uingie tu kwenye sufuria uende kukoroga koroga, lakini ukipika vizuri, aliyepika ni mpishi, sio mwiko. Kwa hiyo nitakayozungumza yakiwa mazuri, basi mashehe zangu hapa ndio walionifundisha. Yakiwa mabaya, basi atakuwa ni makosa ya kutokea kwangu mimi tu, pengine nimeshika vibaya. Ndugu zangu, khutba ilikuwa inajitosheleza sana, imezungumzia amana, uaminifu na ikakemea sana khiana. Ilikuwa inajitosheleza, lakini kwa kuwa nimetakiwa niongee kidogo, basi inshallah Mwenyezi Mungu aniwafikishe. Ndugu zangu, katika masala ya ndoa, jambo la amana, uaminifu ni jambo muhimu sana, kwa sababu inapokosekana uaminifu kwenye ndoa, ndiyo mashida na matatizo mengi yanaanza kutokea hapo. Mara nyingine pengine mmoja anataka yeye aonekane anaaminiwa, halafu mwenzake anaona kila muda ni muda wa kukosa. Na ndio maana ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo mengi aliyoyataja, akitaja mambo ya amana, ilikuwa ni mazungumzo yake yalikuwa mazito sana. Moja ya mazungumzo yake alipokuwa anazungumzia alama za wanafiki, mwisho akaitaja nini? Idha utumina khana, anapoaminiwa huwa anafanya khiana. Ndugu yangu bwana harusi, umeaminiwa. Baba mkwe wako hapa amekukabidhi kijana binti yake, maana yake amekuamini. Majukumu aliyokuwa anayatekeleza yeye yamehamia kwako. Bi Karima kabla ya kukukabidhi wewe alikuwa hata kutoka kwake ilikuwa ruhusa muombe baba yake. Bi Karima ilikuwa kula kwake anaijua baba yake, lakini saa hizi amekuamini, amekukabidhi wewe. Ndugu yangu, itumie nafasi hiyo ukiwa vizuri. Tekeleza uaminifu, kuwa mwaminifu, tekeleza yale ambayo alikuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoipenda na kuiridhia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahili kutendewa hawa wanawake hawa, muwafanyie wake zenu mithlu alladhi alayhinna, mfano wa majukumu mazito waliopewa hao wanawake kuwafanyia nyinyi bil ma'ruf, lakini muyafanye kwa nini? Kwa wema. Ndugu yangu, hakuna jukumu zito kama jukumu la utiifu. Mwanamke amepewa utiifu kumtii mumewe, amechukua namba, badala ya kutoka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, amefuata mume. Wakati kabla hajaolewa alikuwa anafuata nani? Mzazi wake. Sasa kwa kuwa wewe ndio uliopewa jukumu, basi litekeleze jukumu hilo kwa uadilifu. Kwenye jambo ambalo naloliona haliko sawa, jitahidi kulitengeneza kwa njia zilizokuwa nzuri. Kwenye jambo ambalo lipo sawa, basi nawe pia jitahidi vile vile kumridhisha na kumruhusu mke wako katika mambo ambayo ndani yake unaona hakuna kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hapo ulipo unayo majukumu mengi kwa mke wako.
Una wajibu kwa mke wako ambaye yeye ni haki yake kupata kutoka kwako. Ziko nyingi sana wajibu wa mume kwa mke wake au haki za mke kwa mume wake. Moja ya haki zake kwako wewe ni kumfundisha, kuhakikisha wewe ndio ujue kwamba mke wangu natakiwa nimfundishe nini. Muelekeze mke wako kwenye mambo ambayo ndani yake kuna kumridhisha Allah. Muelekeze mke wako kwenye mambo ambayo ndani yake yatakuwa na maslahi kwenu nyinyi na kwenye kizazi chenu, lakini maslahi hayo lazima yaishie kwenye radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, usipomfundisha wewe mke wako au kumtafutia mwalimu wa kumfundisha, basi fahamu atafundishwa na ulimwengu katikati. Maana yake atapata walimu ambao pengine wewe huwaridhii. Mfano, mke wako anatakiwa kuvaa vizuri, wewe ndo mwenye jukumu la kumvalisha mke wako. Mke wako anatakiwa kula vizuri, wewe ndo mwenye jukumu la kumlisha mke wako. Lakini wewe ukiliacha jukumu hilo la kumfundisha kwamba ule kilichokuwa kizuri, uvae mavazi yaliyokuwa mazuri, ukamwacha afanye yeye anavyotaka, maana yake na yeye atajifundisha. Na mara nyingi ilivyo, yani maumbile ya mtu ilivyo, an-nafsu mahbubun lima munia anhu, mara nyingi nafsi inapenda kufanya kile ilichokatazwa. Ndio maumbile ya binadamu yalivyo, yani kilichokatazwa ndicho kinachopendwa. Lau kama pengine ingekuwa amri ya Mwenyezi Mungu watu wanatakiwa waswali kwa siku, kwa wiki mara moja, basi ungekuta misikiti swala zote tano zinajaa, kwa sababu Mungu kaamrisha nini? Watu waswali kwa wiki mara moja. Lakini kwa kuwa wameamrishwa kuswali kila siku, unakuta watu wengi wanajaa kwenye nini? Siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, ni jukumu lako kubwa sana la kumfundisha na la kuhakikisha unasimamia majukumu yako yote katika mtindo ambao Allah anaupenda na kuuridhia. Nimalizie kwa kusema, bamkwe wako amekuamini kuwa wewe ni mwanaume. Nielewe na wote mnielewe. Amekuamini kuwa wewe ni mwanaume, na wanaume Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia. Moja ya sifa kila mwanaume huwa anaipenda aya hii, anasema arrijalu. Unaona, kila mtu anaweza kumalizia arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Amekuozesha kwa sababu amejua wewe ni mwanaume. Lakini kuna utofauti kati ya rijal na dhukur. Si Kiswahili tunasema ni wanaume, lakini kuna wanaume wenye sifa ambao wanaitwa wanaume na kuna wanaume ndiyo maumbile yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia zawadi kwa wanandoa, miongoni mwa zawadi alizozitaja alisema zawadi anazowapa ni dhukuran wa inatha, anawapa watoto wa kiume na wa kike. Hakusema miongoni mwa zawadi anazowapa ni rijalan wa inatha, amesema dhukuran, maana yake ndiyo walivyozaliwa na maumbile ya kiume. Lakini rijal ni yule ambaye anayetekeleza majukumu yake. Tunategemea ndugu yetu utatekeleza majukumu yako kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine pia vile vile tutekeleze majukumu yetu kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya shida sasa hivi wanaume wengi wanazo, hatusemi kwamba akitoka kwenda kazini lazima asubuhi ale nyumbani, ni yeye kulingana na muda wake. Lakini mwingine anatoka nyumbani kwake, nyumbani watoto hawali, pengine hata uji ambao kuweka chumvi tu. Mimi bwana sina hela bwana. Lakini akifika kazini na maeneo yake huko ya kujidai, watu wote kule mtaani wanamjua kwamba yeye ni ATM. ATM. Wanasema ATM, ukijua tu password haigomi kutoa nini? Haigomi kutoa pesa. Kwa hiyo mtaani ni mkarimu kweli kweli, kila mtu anajua pale ukiwa na njaa ukaenda kwa fulani utakula, lakini nyumbani kwake ni shida, hahudumii. Na akihudumia mara nyingine kwa masimango, wewe leo nimekununulia nyama ni roast hiyo, nimekununulia kule sijui kutoka wapi, kula bwana, ulikuwa unakula kwenu hiyo. Ndugu yangu, Hebu kuwa makini, tekeleza majukumu yako kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahuna tawaqaf wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.